Nahitaji utengeneze mahusiano na shemeji yako.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ।
Dada, yaani mimi nitembee na shemeji?
Ndio, nahitaji utengeneze mahusiano na shemeji yako.
Ulimwengu, ulimwengu.
Na ikiwezekana uweze kubeba ujauzito mdogo wangu, ujifungue mtoto wa jinsia yoyote, mimi nitampokea. Ili mradi tu alete furaha mwangu humu ndani.
Hapana, siwezi kutembea na shemeji. Dada, haiwezekani na haitowezekana kamwe. Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu. Hivi jamii sisi tatuchukuliaje? Majirani zako, watu waliotuzunguka tatuchukuliaje sisi?
Nilikuamini kama damu yangu, ukanitazama kama kibali cha tumbo lako. Ulinichekea, moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya. Leo ni mimi ninayelia kimya, kesho ni wewe kilia kwa hasira. Wanaapa mbele ya jua, usiku wanafeka kwa tamaa za udongo, hata macho wanayapeka. Binadamu wabaya wanauza hata damu kwa cheo kidogo, kwa kicheko cha sumu, kwa kipande cha dunia wanasahaulisha huruma. Ama kweli binadamu wabaya. Ah, waseme ni siri, ni mipango ya maisha, lakini machozi yanajaza sahani za kifahari. Mungu kalia juu, sisi tunalia chini.
Dada.
Dunia yao tamu, mioyo yetu
Sasa dada yangu, mimi na imani hata mwenyewe nusu mafanikio nayaona. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na hii ilikuwa ni kama sumu ya Kiswahili, ndio tunaendelea kuimaliza. Na hata mimi kaka yako nakuwa na juhudi sana ya kuweza kuchuma dawa kila kukicha, ili nihakikishe sasa wewe unazitumia na kuwa mzima kabisa. Kwa hiyo naomba usidharau. Kwa sasa hivi una uwezo, hata mimi nikisogea au nikipitwa na usingizi, kuzisogelea dawa zilipo na kuweza kutumia.
Sawa kakaangu, nitatumia hizo dawa.
Sawa.
Nashukuru sana kakaangu.
Usijali dada yangu, wewe ni familia yangu, kaka yako ni rafiki yangu kweli kweli, sio uongo uongo. Kwa hiyo mimi niseme tu utakuwa sawa, utapona na utafanya shughuli zako.
Hamna shida kakaangu.
Haya, basi sawa, wacha mimi nirudishe hii dawa, alafu niende sokoni nikaangalia masuala ya chakula.
Sawa kakaangu, hamna shida.
Haya. Haya. Basi baadaye.
Afu leo eti nikae nianze kutembea na shemeji. Hicho kitu hakiwezekani dadangu, siwezi.
Haiwezekani mimi niwe tuishie mwanaume mmoja dada yangu. Kama ulinitia hicho kutoka kijijini kuleta mpaka hapa, mimi nitembee na shemeji, hicho kitu hakiwezekani. Kama umeshindwa, kanitolee mizigo yangu sasa hivi kabla jua halijaisha hivi. Niondoke kijijini.
Ili ile ile tu niongee hapa mdogo wangu, tunataka kurudi nyumbani.
Ili dada, siwezi.
Basi sawa mdogo wangu, usiondoke. Ila jaribu basi kukaa chini na kujifikiria ile nililokuambia. Nakuomba. Na sitarudia tena swala kukwambia. Ila tu mwenyewe kaa ujifikirie.
Dada, ana kweli ulivyoniambia unaumwa, kweli wewe unaumwa sio mzima. Na ikiwezekana twende hospitali. Sio kwa mimi niangalie mdogo wako. Mimi nitembea na shemeji yangu. Isikisa ufuataye mtoto. Sawa ndio, mimi napenda dadangu upate mtoto uzae tena tunacheza cheza hapa nini, anatufurahisha sisi, lakini sio mimi nitembee na shemeji yangu eti tupate mtoto eti sijui ndio hizi mali, hicho kitu hakiwezekani dada, mimi siwezi.
Hapana. Mimi siumwi mdogo wangu. Ile huo ni raha. Ukazaa mtoto hapa. Mali hizi zote tulizokuwa nazo akazimiliki yeye. Itakuwa ni faida yangu mimi pamoja na wewe mdogo wangu. Nakuomba sana.
Ulitiwa mimba sana, ili ule ujana, sasa unataka kuzaa, inashindikana. Hey, sasa umekuwa mgumba, wezi kuitunza ndoa yako. Mume anataka mtoto, unaamua kumuweka ndugu yako. Oh, oh. Ulimwengu, ulimwengu.
Kama nilivyokuambia, yani nataka nikubadilishe maisha yako kabisa. Yani nakuhitaji wewe mpenzi wangu.
Ama kweli dunia imebadilika. Wewe kunitongoza mimi kweli? Wewe sina kuzaa kunatembea wewe. Alafu hizo shida alizokuambia mimi nataka hela nani? Eh? Wewe umetumwa eh?
Kwa jinsi unavyoonekana tu, unaonekana tu una shida sana. Na mimi nipo tayari kukusaidia.
Sasa sikiliza. Aliyokutuma mwambie haujanipata. Sijui unanielewa? Kwa sababu mume wangu mimi hajanikimbia. Sijui unanielewa mpuuzi?
Mapenzi hayanaga hivyo. Alafu mimi nakupenda kabisa. Nataka nikubadilishe maisha yako kabisa. Wewe angalia kijola kila siku kijola kimoja. Kila siku kijola kimoja wa kuvaa kanda mbili wewe.
Yaani shida gani unazungumzia wewe? Wewe unahisi mimi na shida?
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ।
We Jamila we. Astaghfirullah, mtoto mvivu wewe.
Mamdogo.
Jamila, hebu acha kujiendekeza. Tangu muda wote ile jungu halijaiva.
Hey, mamdogo, si unaona yale hapa jikoni moshi muda wote.
Jamila, tatizo lako Jamila, unajiendekeza. Mimi naondoka asubuhi hapa nyumbani nikakwambia gogo lile pale lipasua upate kupikia, lakini mwanangu umeendekeza usingizi. Umelala we! Umelala. Sasa hivi unakuja unapikia miguu yako kwe au miguu ya shangazi yako.
Mamdogo, kwanza maisha sasa hivi kidigitali. Gesi mkaa, majiko ya umeme huko mbele. Wewe kuni tu kila siku mikuni tu, mimi nimechoka maisha ya mimoshi. Yaani hapa ipo macho yameniiva, mafua yamenibana mpaka basi nimechoka mimi.
Hayo maisha yako sija kutumia gesi, nenda huko mbilini kwako. Ukishapata kwenda kwako ndo utatumia masuala ya gesi. Ha! Aka nimekuvulia kofia. Ah!
Ngoja nifanye kama anavyotaka dada. Inawezekana ikanibadilishia maisha yangu. Nikazaa mtoto na mali zote zikawa za kwangu. Na nikamiliki mjengo wote huu. Wacha nimkubalie.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मान हूँ, तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता हूँ।
Sina shida yoyote. Si unanielewa?
Maensam kama sisi tupo. Yaani nataka tukubadilishie kabisa muonekano wako, hata huyo Mata sijui nani akija ashangae, aone wanaume tunavyohudumia. Yaani anakaa na mtoto mzuri kama wewe anashindwa kukuhudumia. Yule ni ana chochote ndo kama akakukimbia. Sasa wanaume tupo wa kukuhudumia.
Kumbe ni mpumbavu sana eh? Eti wewe, sina shida yoyote unaizungumzia wewe. Si unanielewa mpumbavu? Unanielewa?
Nilikuamini kama damu yangu, ukanitazama kama kibali cha tumbo lako. Ulinichekea moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu wauziana.
Ah! Tamaa zangu zimeniponza. Ila huyu mdada yaani nitahakikisha mpaka nitampata. Mimi ndo handsome, siwezi kumkosa. Siku akija ghetto nitakachotaka nimfanye. Nitakachotaka nimfanye. Hatuamini.
Ulimwengu, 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 ulimwengu.
Ndugu yangu, hayo mambo unayofanya unakosea sana. Wewe unamwacha dada yako ahangaike mitaani, anatafuta tenda, kati nyinyi maisha yenu nyewe kishua. Angalia wewe unavyovaa na anavyovaa dada yako. Hivi ipo sawa kweli? Kuwa na akili, jiongeze basi. Wewe ni mtoto wa kiume. Wewe unaona dada yako mambo anayofanya anapatia kweli?
Da, mimi nimekuelewa ndugu yangu. Nimekuelewa sana kwa sababu najua unaumia sana, kwa sababu dada yangu mimi ni kama dada yako wewe. Najua unaumia sana. Hata mimi sipendezwi na vitu ambavyo anavifanya dada. Lakini nitafanyaje? Kwa sababu dada yangu kashaolewa. Nimejaribu kukaa naye chini dada yangu nikaongea naye kuhusu mazingira hayo ambayo ananizungumzia mimi hapa. Lakini kashindwa kunielewa, tena kanifukuza. Na wewe kunifukuza, kanifukuza haswa. Hata sijui nifanye, yani nimechanganyikiwa ndugu yangu, nimechanganyikiwa vibaya mno.
Acha ubwege ndugu yangu. Usiseme wewe mimi sijui sina, yani sina uwezo wowote la kufanya. Angalia ndugu yangu, dada yako atakuja kufanya vibaya hapa mtaani. Wewe unajua mtaa wetu una wauni ko, afu unamwacha dada yako ahangaike kwenye tenda. Anatafuta tenda, akati nyinyi maisha yenu
Nilikuamini kama damu yangu, ukanitazama kama kibali cha tumbo lako.
Swaiba wewe.
Vipi ndugu yangu?
Safi, safi, mambo vipi?
Kama kawaida. Naona umetulia zako hapo unakula upepo kidogo.
Ndio. Ah, lakini umenitisha, sio kawaida yako kwa sababu hujawahi kunipigia hata simu. Baada ya kuona matumizi yote yamekaa sawa na mimi sasa sijakusumbua. Nikahisi kabisa ujio wako basi lazima utanitaarifu.
Kwema.
Na dada yupo?
Yuko ndani.
Yuko ndani eh.
Atakuwa amelala.
Kaka Mata.
Dada. Ndio yeye.
Umerudi? Kaka umerudi?
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मानता हूँ, तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता हूँ।
Dada!
मेरा दिल जलता मुस्कुरा के छुपा लेता हूँ, तुम बिन सांसों का हर पल मैं घूमता हूँ मुझको।
Inaumiza sana ndugu yangu. Mimi kama rafiki yako naumia. Yaani mimi yule pale kama dada yangu. Mbona unafanya mambo kama hayo? Sikiliza. Wewe ukiona vipi? Mwekee sumu yule mzee anakaa naye pale. Ili umuue umpate dada yako urudi naye nyumbani. Kuliko mambo unayofanya kama hayo. Unamwacha dada yako anahangaika tu.
Wewe upo na unaona hayo. Nini unafanya ndugu yangu?
Hapo sawa, hapo mmeongea neno, lakini mimi sijui jinsi gani ya kufanya, maana yake nimeshindwa jinsi gani ya kufanya. Kwa hiyo mimi nakuomba ndugu yangu, kama una lolote la kunisaidia, wewe nisaidie ndugu yangu. Tufanye mpango wa kumtoa dada yangu pale katika ile mazingira. Mazingira yale sio mazuri. Kwa hiyo kama una lolote, wewe nisaidie ndugu yangu. Mimi nakutegemea wewe sasa.
Haina shida. Kuhusu msaada mimi nitakusaidia. Ila twende kwanza hivi.
Basi sawa, haina noma.
Nilikuamini kama damu yangu, ukanitazama kama kibali cha tumbo lako. Ulinichekea, moyoni unanitafuna kwa kipande cha dunia, roho yangu
Baba,
Naam mwanangu.
mimi naelekea kwenye kazi zangu.
Aha, unatoka mara moja eh?
Eh.
Hakuna chochote mama ungeniandalia kwanza, maana najisikia njaa.
Babangu, ninavyokuambia sina hata unga wa dawa humu ndani.
Hamna kitu kabisa. Subhanallah. Mtihani huu. Sawa. Hilo halina shida. Wewe nenda, ukirudi mimi utanikuta. Mimi nipo mama, sina safari yoyote. Ila nakuomba kidogo njoo nikufanyie maombi kwanza ili msafara wako uwe na baraka. Asante. Chonde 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 chonde. Wanungu wako nani wanungu hapa hai. Wanungu wako nani wanungu hapa hai. Mwana ayu munyimilike kwayenda akapate mbanje akapate kibarua tulie kitamu huyo mwana kwabile ko tunloba keleboke mwalongo nenga nendalaga na tatibinu kati mbona ai au na mwana winu kati mbona ai na nchuku winu kambile pano niloi tuboi kuma tombe tuiki kumbuani kuno bandu niloba mwapindo kwa ngonjite muniyimilike mwana ayu apate tenda na mwana wangu kwabile akilibuke. Asante sana. Haya, nenda mwanangu.
Anaikana ndoa, anaikataa, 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 anaikataa. Ulimwengu kuna wazuri na wabaya wapo kwenye huu ulimwengu, kuna nyakati za furaha, nyakati za huzuni. Huu ulimwengu, ha, ha, ulimwengu, ulimwengu.
Odi.
Karibu.
Asante.
Habari?
Salama kwema?
Safi, kwema.
Kwema.
Samahani kakaangu. Kama utakuwa una shamba nataka kibarua.
Kwa sasa nilishamaliza hizo kazi mbona. Kwa sasa sina kazi.
Tafadhali kakaangu nakuomba. Na babangu kipofu kule hajakula chochote tangia asubuhi. Na ndio maana unaona niko hapa. Nakuomba kakaangu. Kaka naomba.
Ila kwa kuwa unasema umekwama, basi sawa, kuna kipande nitaenda ukakilimelime ili upate riziki.
Asante kakaangu.
Hapa vipi?
Shangoma. Dogo vipi?
Fresh anakwambia.
Shwari vipi? Mbona kuona unazunguka zunguka tu?
Ndugu yangu, kuna mtu kanielekeza hapa kwamba kuna mtu tukutana naye mazingira haya hapa, lakini nashangaa kukuta yeye ndugu yangu.
Yaani umeelekezwa kwamba utakutana naye maeneo hayo?
Mazingira haya maana yake ndio utakutana naye.
Weka kuelekeza nani wewe?
Wadogo fulani anaitwa Juma.
Juma Liele ni?
Ndio huyo Juma lile.
Ya, hujakosea mwanangu, ulipoelekezwa ndo kwangu.
Mbona mtu tofauti na mazingira yenyewe? Yaani sijategemea kukuta wewe.
Acha ngonjera dogo, wewe nifuate. Wadogo? Wadogo wengine kama washamba. Ataka kuharibia na siku tu.
Niambie mdogo wangu, nakusikiliza.
Sawa dadangu. Unajua dadangu, nakupenda sana. Furaha yako wewe ndo furaha yangu mimi. Yaani wewe ukinuna kwangu mimi kero. Kwa hiyo dadangu, nimekuita hapa na maongezi na wewe.
Aya, niambie mdogo wangu.
Dada, napenda sana uwe na amani. Napenda uwe una enjoy katika maisha yako. Yaani ukienjoy sasa nimeenjoy mimi. Ukiwa na furaha wewe na mimi pia nakuwa na furaha. Kwa hiyo dada yangu, lile swala uliloniambia juzi, mimi nimekubali dada yangu.
तेरी यादों से रात भर जगता हूँ, आंखों में आंसू दिल से मैं लगता हूँ। तूने हाँ भी ना कही, फिर भी मैं मानता हूँ तू ही मेरी दुनिया, फिर क्यों मैं हरता हूँ। मेरा दिल जलता मुस्कुरा के छुपा लेता हूँ, तुम बिन सांसों का हर पल मैं घूमता हूँ। मुझको यूं तड़पा कर खुश कैसे रहती हो, मोयो वांगू मैं उंगुआ, फिर भी तू ही चाहती हूँ। तेरी बातों का जहर भी मीठा लगे, दर्द की आदत सी रूह को छू के भगे। सबको कहता हूँ सब ठीक, सब आसान है, अंदर से टूट के खुद से ही रुसवा सा हूँ। मेरा दिल